Kuna tofauti yote mmeona? Kuna tofauti kwa afya? So mnaambia rais wetu aje? Aendelee ama asiendelee? Aendelee ama asiendelee? Rais William Ruto na Gavana Sakaja, nawapenda sana, asanteni. Wacha nimwalike waziri wetu ambaye anapiga kazi, Waziri Aden Barre Duale. Karibu sana waziri.
Mheshimiwa Rais, afya yetu, afya yetu. Your Excellency, mimi sitaongea sana kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu na wewe ndio utaongea maneno ya afya. But I just want to say one thing, Your Excellency. Kila mkutano nikienda katika duniani, your program of introducing universal health coverage is celebrated from WHO to all governments. And there are many ministers of health in Africa who have come to learn. And katika hizi pillars za UHC, community health promoters imekuwa number one katika bara la Afrika. It has become a model that other countries want to learn. Your Excellency, these people you see here, they represent 107,000 community health promoters across our nation. These community health promoters are the link, the bridge between our citizens and dispensaries, health centers, level 4, all the way to Kenyatta. Hawa ndio wanabeba wagonjwa wanawapeleka, so wamekuwa katika ile bridge. Hawa, Your Excellency, hata tukiongea saizi, as we prepare our country against the Ebola epidemics, wale wako Busia, hawa ndio wanatusaidia kwa surveillance and detection. Watu wengi Kenya hawajui ile kazi hawa wanafanya, Your Excellency. And as a Minister for Health, Your Excellency, and one you have given it, I am so proud of our community health promoters. Yale mahitaji yao nitakuachia wewe ndio leo, kwa sababu we're in State House. Your Excellency, the other thing that is amazing in universal health coverage that the whole world, even developed countries, are wondering is how we have digitized our health care delivery system. Leo Mkenya hawezi kubeba kadi ya SHA. He just needs his ID card and he just needs his stamp. Akiweka yeye na watoto wake wote inaonekana, Your Excellency. Your Excellency, today we are 32 million, translating to 65, 67% of our citizens are covered under the Social Health Authority. Na vile wewe unasemanga kila kiongozi, mimi nilikuwa hapa, Your Excellency, wakati Rais Kibaki alijaribu. Nilikuwa hapa wakati Rais Uhuru Kenyatta alifanya pilot ya kaunti nne ya Kisumu, Isiolo, Machakos na Nyeri. Wakora wakakuja wakaizamisha. But you took a decisive action and leadership that is required to make sure today, 4 years under your leadership, 32 million Kenyans can go and be treated. Your Excellency, kumalizia, kama ni vifaa, kama ni primary health care, hawa wabunge, I want to thank them, Your Excellency. Hawa ndo through you wameweka katika bajeti mwaka huu 19 billion ili mama Mkenya akienda hospitali yoyote.
Level 3, level 2, atajifungua katika zahanati which is safe, secure and ethical. Your Excellency, tutakuwa na mkutano ile inaitwa Health Summit next month where we will showcase the transformation that has taken place under your leadership in the last 4 years. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapa. These are our frontline healthcare workers. Before a doctor comes, before a clinician comes, before a specialist arrives, these are the people who have a daily, hourly, every minute contact with our citizens. Mimi nawapongeza sana kwa sababu wagonjwa wengi hawakujua wako na hypertension. Wagonjwa wengi manyumba zetu hawakuwa wanajua wako na diabetics. Wagonjwa wengi hawakujua that their weight was a problem. Nyinyi mlienda mkawaelimisha. So we are proud of you. You are our heroes in the health sector under the leadership of the president.